Naahidi mbele ya Mungu, Mama Samia nitakulinda mpaka kufa. Nani anaweza kuimbisha wimbo? Eh? Nani? Nani kajitokeza? Haya. Njoo, njoo. Hao ndio waimbishaji wetu wanataka kuanzisha, si ndio?
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Mama Samia nitakulinda mpaka kufa.
Wote moja, mbili, tatu. Tena.
Awali akitoa taarifa ya uoteshaji na upandaji miche ya miti, mhifadhi misitu wilaya ya Kaliua Sado Kigobanya amesema wilaya imefanikiwa kuotesha miche 34,987 kwenye viriba katika vituo saba vya shule ya msingi na sekondari, ambapo hadi mwezi Februari 2023 jumla ya miche 16,441 iligawiwa na kupandwa na taasisi mbalimbali hasa za elimu pamoja na watu binafsi kupitia kampeni hiyo.
Kuanzia mwezi Disemba 2022 zoezi la upandaji miti lilianza, ambapo mpaka kufikia mwezi Februari jumla ya miche ambayo tayari imeshapandwa ilikuwa ni 13,670 tu. Pia kutokana na uhitaji wa miche tofauti hasa ya mapambo na matunda, ofisi iliweza kuagiza miche mingine kutoka katika kitalu chetu ambacho kiko Tabora kanda, ambayo tuliweza kufanikiwa kuleta miche 2800. Kwa hiyo kwa jumla mpaka sasa hivi miche ambayo tayari ishapandwa ni 16,441 kati ya jumla ya miche 37,787.
Akizungumza mara baada ya kuzindua zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari Ushokora na kwenye eneo la ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Wachawaseme, mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Rashidi Chuachua ameitaka wakala wa huduma za misitu Tanzania wilayani humo kuongeza makisio ya uoteshaji wa miche ya miti katika msimu ujao.
Nimetoa maelekezo kwa msimu ujao, malengo ya kupanda miti yatakuwa ni miti 500,000. Na nimemwelekeza tutakapokuwa na zoezi la kupanda miti, hakuna mtu atakayebaki nyumbani bila ya kupanda mti. Kaliua yote kila mtu atashiriki kupanda miti. Watu wa bodaboda watapanda miti, bajaji watapanda miti, wapiga debe kwenye daladala na mabasi yetu watapanda miti, mama lishe watapanda miti, wanafunzi watapanda miti, kila mmoja atashiriki kupanda miti. Nimeambiwa awamu hii TFS wameandaa miti 50,000, ni michache. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Balozi Daktari Batilda Buriani, mkuu wetu wa mkoa. Yeye amekuwa na ubunifu wa kutosha na ametoa msukumo mkubwa sana kwenye upandaji miti. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameelekeza kwa sasa hata mtoto anayezaliwa, kila mtoto lazima apandiwe mti. Kwa hivyo tuitikie wito, ukiwa na mtoto anazaliwa akampandie mti.
Naitwa Shukuru Zuberi. Katika wilaya yetu ya Kaliua tumejitahidi kuinua hii kampeni ya Nasoma na Mti Wangu, kwani ni wilaya ambayo imetawaliwa na kilimo cha tumbaku. Hivyo basi wakulima wa tumbaku wengi wanakata miti, lakini sisi kama wanafunzi kwa ajili ya kusapoti kauli mbiu ya Nasoma na Mti Wangu tumeamua kupanda miti katika shule yetu, lakini pia kuzunguka maeneo ya shule yetu ili kuwapa hamasa wananchi.
Naitwa Janet Pajero Gerard. Kwa upande wa kampeni ya Nasoma na Mti Wangu, kwa mimi ninavyoshauri watu tunatakiwa tusikate miti, maana kukata miti kuna madhara makubwa, mfano jangwa au mvua zinakata kunyesha. Kwa hiyo mimi namuunga mkono makamu wa rais, maana ametusaidia, hata amesaidia hata mazingira ya shuleni kwetu kuonekana mazuri.